Tiffah ameonekana kuwa ni mtoto ambaye ni jasiri sana, alafu ni mtoto ambaye hana uoga, lakini ukiacha hilo anaonekana kuwa ni mkali sana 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 sana, na ukali ambao pia anauonesha sasa hivi Tiffah ni ule ukali ambao kadri anavyoongea labda na bibi yake ama anavyoongea na wenzake, pia anakuwa anaonesha wazi kabisa kwamba tabia yake yeye ni ya ukali. Hivi juzi kati walipokuwa hapa nchini Tanzania, kuna video clip ambayo aliposti Bi Sandra ambaye ni bibi yake pale kupitia mtandao wa Instagram, ikionyesha pia yupo anatazama na yupo anaangalia mifugo ya bibi yake ambayo ni kuku, lakini pia alionyesha ujasiri kwa kuto kuogopa kushika vile vifaranga vya kuku, hali ya kuwa wenzake wakawa wanakimbia, akiwemo mdogo wake ambaye ni Nillan, yeye akawa anakimbia akawa anaogopa. Lakini pia Tiffah ameonekana pia tabia ya ukali kwa sababu alipokuwa anakatazwa kwamba bibi yake alipokuwa anamtaka kwamba waondoke, awache wenzake waondoke, akaonekana kama anafoka na akiwataka pia waondoke. Lakini pia wapo watu ambao wanakwenda mbali wanamhusisha Tiffah kwamba huo mdomo alionao ama kuongea ongea pia ana tabia za uswazi ambazo pia hizo tabia za uswazi amezirithi kwa bibi yake. Lakini wapo wengine wanasema kwamba amerithi kwa mama yake ambaye pia naye ni mwongeaji. Lakini pia wapo ambao nao wanakwenda viral wanasema kwamba tabia ya kuongeaongea sana na tabia ya mdomo pia ya kiuswazi ameichukua kwa anti yake ambaye ni Esma Platnumz, mdogo wa dada yake Diamond Platnumz, ambapo pia tabia hizi za uswazi ukimwangalia Esma pia ni mwongeaji, mambo za kuchamba. Ukimwangalia pia hata mtu mzima wa kuitwa Bi Sandra mwenyewe naye ni mwongeaji, ni mchambaji. Sasa wengi wanazungumza kwamba Tiffah amerithi tabia hiyo hapo kutokea kwa hawa ndugu zake upande wa baba yake. Sasa imekuwa ni kawaida kabisa sasa hivi kuona the way ambavyo pia Tiffah ni mtata. Umeona the way ambavyo huwa anabishana sana na wakubwa kwa wadogo, amekuwa akibishana na mama yake sana, lakini pia licha ya kubishana na mama yake sana amekuwa pia akibishana na bibi yake. Sasa hivi tumeona the way ambavyo pia anaonyesha ujasiri na the way ambavyo pia anawafokea wadogo zake na kusema kwamba hatakiwi kwenda huko. Kwa hiyo amekuwa ni mtata, na hata pia bibi yake kwenye caption akawa ameandika kwamba Tiffah ni mtemi sana, akionyesha kwamba Tiffah sana amekuwa pia ni mbabe ambaye haofii wala hawazi chochote kile pale. Lakini pia akawa anazungumza hapo, amezungumza Kiingereza, bibi yake akawa anacheka na bibi yake pia akisindikizia na caption ambayo ilisomeka kwamba dada mkubwa Latifa kashasema mimi ni nani nibishe. Umeona katika maongezi ambayo alikuwa anaongea. Watu pia nao wamekuja na comment zao. Lakini pia kuna huyu anaitwa Savio Mchongo ameandika da dogo anaogopa kuku, mi umri nilikuwa nalisha mamba wa baba aliyokuwa anawafuga. Sasa hapa anazungumzia Nillan ambaye amekimbia sana mpaka kuna wakati akawa amezungumza kwamba I'm scared, akionyesha akimaanisha kwamba anaogopa. Umeona? Lakini kuna huyu nimeona ameandika yani Tiffah ni mkali eti stop being a baby. Umeona? Akimaanisha kwamba acha kuwa mtoto. Umeona? Yeye anaitwa Bokyu. Nimeona comment pia ya Yusta Johannesburg ameandika mkiniacha ndani na hawa watoto na elimu yangu ya memkwa mtanikuta pia Mloganzila walai. Kimaanisha kwamba the way ambavyo wanazungumza Kiingereza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Penina ameandika yani Tiffah ana confidence hatari, haogopi kitu huyu mtoto. Tarudi pia kwenye pointi yangu ambayo nimekwambia kuhusiana pia na Tiffah, the way ambavyo hana wenge, the way ambavyo pia haogopi, jinsi ambavyo pia ni jasiri. Ukiangalia the way ambavyo anashika hiyo mifugo ya bibi yake anacheza nayo, cheza nayo, umeona. Alafu pia huyu mwingine ameandika anaitwa Mpene ameandika maisha haya, hawa watoto wanazaliwa, nipo Insta hapa hapa nahangaika kusoma Kiingereza mwaka wa 4, hiki kichwa jamani, afakalia. Alafu Boni yeye ameandika Rich Kid bana, huku kwetu mtoto ndio anachinja na kumnyonga kabisa, afu akacheka akimaanisha kwamba watoto wa kitajiri wao wanaogopa na wanakimbia. Alafu pia nimeona I am Lily ameandika sauti ya mamlaka, Firstborns are heroes walai. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika. Chonali ameandika Tiffah sura ya baba.
I like your confidence na akili za mama. Umeona? Yani ana confidence na sura ya baba, lakini akili ni za mama yake. Yes, lakini Malaika ameandika karithi domo la Zari, domo la bibi pamoja na domo la Esma, mbona tutakoma? Yani akimaanisha kwamba huo uswazi na uongeaji ameuchukua pia kwa hawa ndugu zake, kwa mama yake, kwa bibi yake pamoja na kwa shangazi yake, na ndio maana pia ameandika kwamba mbona tutakoma. Unaona eh? Lakini huyu Dora ameandika kwani na Taraji anaogopa nini? Akimzungumzia mtoto wa Esma Platnumz ambao pia ni binamu wa Tiffah, na tunajua kabisa kwamba Taraji ni mtoto wa Esma na ambaye pia amezizoea tayari kuku muda mrefu, na ndio maana pia huyu anauliza kwamba kwani Taraji yeye anaogopa nini? Hatari sana. Mary Glory ameandika bibi zetu wanaongea kihehe na sisi kweli dunia haiko sawa. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Luvu coach ameandika nimefurahi alipomuita bibi huyu Tiffah, akikaa mwezi tu tayari Kiswahili kimeiva, atawachambaje? Amechoka, amecheka eh. Afu Celine ameandika stop being babies, akirudia kauli yake aliyowaambia pia wadogo zake kwamba acheni kuwa watoto, acheni utoto hivyo. Lakini pia MC Donald ameandika Nilan anaitikia yupo mita 700. Yes, can I see? Afa akacheka. Nimeona comment pia ya Costa ameandika huyu Zari sasa amefanya mtoto wetu asiongee lugha yetu, wengine hatuelewi. Mondi mpeleke shule ya Kiswahili. Afu akacheka. Na ni katika tu maongezi ambayo watu wameendelea kuongea, na umeona jinsi ambavyo watu wanagusia ujasiri wa Tiffah, the way ambavyo pia amekuwa ni mkali, lakini pia Tiffah ambavyo anaonekana ni muongeaji, na ndio maana wengi pia wameweza kumhusisha kwamba amerithi swala zima la mdomo la tabia za kiuswazi kutoka kwa bibi yake, kwa mama yake pamoja na kwa shangazi yake. Maana unajua mama yake sio mtu ambaye ni mkaa kimya. Ukimchokonoa kidogo lazima na yeye atakujibu, ukimletea za kuleta lazima pia atakuletea na yeye za kuleta. Hanaga dogo kabisa. Bisandra ndo kabisa michambo imekaa pale, lakini pia Esma Platnumz naye yupo vile. Tiffah tabia yake ya ukali, tabia yake ya kuongea, tabia yake ya kuonekana pia ni ujasiri imeanza kuonekana wakati mdogo sana, na umeona hapo pia ameonyesha tu moja kati ya ujasiri alionao wa yeye kwenda kuvikimbilia hivyo vifaranga, kuvishika, hali ya kuwa mdogo wake ambaye ni mtoto wa kiume anaogopa, anakimbia, anakimbilia kule, anaenda kule. Na bibi yake mwenyewe pia amethibitisha kwamba Tiffah ni mtemi na ana ubabe mwingi sana, anataka akiamua jambo lake liwe jambo lake hilo hilo. Jamaa, ndo hayo ambayo pia yamejiri, na hayo yamejiri kipindi ambacho wapo Tanzania, na tunafahamu kwamba sasa hivi wamerudi tayari South Africa pale. Mimi naitwa Mshomari, mtoto wa dada.